Asante sana kwa muda mwingine na kukaribisha mpenzi mtazamaji na kushukuru sana kwa kutune in na kuwatch in channel hii ya World New Salvation. Mungu akubariki katika mwaka huu wa 2024. Mungu akubariki, akulinde, akupe kibali na kuomba tu subscribe and you comment, na unaweza sema huu unatuwatch kutoka wapi, na Mungu atakubariki zaidi. Ombi lako unaweza kulituma hapo tu chini ya comment yako. You can comment and tell me something you wish to request prayers on that comment area. I love you, I love you so much. So, wacha tuamini kwa ajili ya neno la siku leo ambalo nitalileta kwa muda mfupi tu. Nitaenda kutoa neno kwa ufupi kabisa, na Bwana Yesu atakubariki zaidi. Asante Kristo, usiku wa leo napoenda kulitoa neno hili, neno lako lenye uhai, lenye uzima, lenye afya. Mungu, neno ambalo liko milele hadi milele. Ewe Yesu Kristo, ujuaye siri ya mwanadamu ambayo mwanadamu hajaijua, wajua viumbe ambavyo mwanadamu hajaiona. Umeumba vitu ambavyo mwanadamu hakuwahi viona vingine. Atakapofika mbinguni, atakapoviona atashangaa. Kristo, uhimidiwe, utukuzwe katika neno hili ninapoenda kulileta. Naomba ukabariki mtazamaji, ondoa kila vizuizi juu ya maisha yake, ukatubariki, ukatutetee. Mungu wangu, ukatusamehe yote ambayo tumekukosea, yale ambayo tunakukosea Kristo, utusamehe, maana sisi ni wakosefu tangia kuzaliwa kwetu. Bwana Yesu, tusamehe, tuoshe kwa damu yako, ututetee, utukumbuke, usiwahi tuacha, na Mungu wangu ukatutetee. Ni kwa jina lako takatifu nimeomba na kuamini utatenda hivyo. Amen, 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 amen. So usiku wa leo, acha tujifundishe neno katika kitabu cha Marko. Tutakuwa nasoma Marko 2 mstari wa 15 hadi 16, ambapo ni neno ambalo kila mtu analijua na analifahamu. It is a common name, a common word on people. Nitakuwa nazungumzia juu ya usiwachukie wenye dhambi, bali chukie dhambi. Usichukue muda kuchukia wenye dhambi, bali ichukie dhambi. Msiwachukie wenye dhambi, bali ichukie dhambi yenyewe. Kwa nini nilete neno hili? Wakristo wengi wamechukua muda wao wa kuwachukia watu wanaotenda dhambi zaidi, na ili hali wao ni watendaji dhambi wakubwa, kwa sababu Biblia inasema aijuaye kweli yapasa kumweka huru. So wewe uijuaye kweli, mbona wamchukia mwenzako kwa sababu ya makosa yake? Dhambi kufanywa na mtu aliyeingiwa na roho fulani akaifanya, si kupenda kwake, si mapenzi ya Adamu, si mapenzi ya mwanadamu kufanya dhambi, ila roho inapoingia ndani yake, yeye hujikuta amefanya dhambi. Tazama katika shamba la Edeni, Adamu na Mapenzi yake. Isichukue wewe muda kwenda kuanza kumchukia, maana hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuwarejesha wote waliotenda dhambi, waliopotea. Kazi yetu ni kuwapenda hao ambao tunawaona ni waovu. Kazi yetu ni kuwapenda hao wabaya, ili tunapoketi nao wanapata nguvu na Mungu anapata kuingia ndani yao na kuwageuza. Wewe uliye na Mungu, mbona umejitenga? Mbona sasa huendi kote kote ulimwenguni na kuhubiri Injili? Injili yako utawahubiria Wakristo gani? Ni wapi hao waliookoka ambao utawahubiria? Wafanya makosa kwa sababu hutaki ufalme wa Mungu ukue. Yeyote anayetaka kwenda shambani kulima habagui kwekwe atakazopalilia, wala habagui sehemu atakayoilima, hachagui sehemu atakayoilima. Yeye hupelekwa shambani akahudumia kwekwe, akang'oe kwekwe zote, akapalilie mmea aliyopewa. So haijalishi mmea uliopewa upalilie umezingirwa kiwango gani na kwekwe. Mmea unaweza kuwa hata hauonekani, umezingirwa na kwekwe, hauonekani, lakini ule mkulima anajitia nguvu, anasema humu kuna mmea ambao unaupalilia ili ukawe nipate matunda kutoka kwake. So Wakristo wengi tumepoteza hili kwa kuchukia watu watendao dhambi na kugeuza kwamba tunatafuta Wakristo, na ili hali Wakristo ambao tuko nao kanisani ni wanafiki, ni wenye ndio watenda dhambi wakubwa, kwa sababu mtu huyu anatenda dhambi kisiri pasipo wewe kujua, na wewe wajivunia, wasema huyu ndio bora kuliko mwenzio. Usichukie anayekunywa pombe, usichukie anayevuta bangi, usichukie huyo mzinzi, usichukie huyo asiyejua kuvaa mavazi yanayomstiri, usichukie huyu anayeongea vibaya, usichukie huyu anayetusi watu, usichukie huyu anayefanya vituko. My friend, huyu ndio Yesu amekujia duniani. Yesu Kristo hajakuja kwa waliookoka. Wale waliookoka kaeni, wale mliookoka kaeni na mabibilia yenu, kaeni na matai yenu, kaeni jinsi mlivyookoka. Wale ambao wasiookoka, hao ndio tumeitwa. Pasipo hao walio ambao wanatenda vituko, wewe haungehubiri. Pasipo wewe, huyu anayevuta bangi leo, wewe ungehubiria nani? Pasipo huyu anayekunywa dhambi, anayekunywa pombe, wewe ungehubiria nani? Pasipo huyu anayesengenya watu, wewe ungehubiri injili gani? Pasipo huyu anayefanya vituko ulimwenguni, wewe ungepata wapi sehemu ya kuhubiri? Atukuzwe Mungu, maana ametutuma na mavuno ni mengi zaidi, na sisi wenyewe ndio twalalama, twasema mavuno uliotupa ni magumu ya kuvuna. Kumbuka, mvunaji haangaliaji. Kuna mimea mingine inaitwa black jacks ambayo ukienda kuvuna mahindi, that black jacks inakushikilia nguo, inakushikilia nguo hadi ukitoka kuvuna ni uketi chini utoe hizo vitu. Naye Kristo anatutuma kwa watu ambao wameshikiliwa na hizo black jacks, ambayo ni mapepo wameateka, imewafanya watumwa, ndio tuende tuwatoe. Nao wakaa sehemu wasema hatutaki wenye dhambi. Hao ndio wanaofaa tushughulikie kwanza, ndio turudi kushughulikia hao walio kanisani. Utatafutaje kondoo 99 Nisome neno kwa ufupi, kisha nitaendelea. Marko 2 mstari wa 15 hadi 16. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimtafuta. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, na waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Sasa yatupasa sisi kama watu tunaokuwa katika makanisa uwapende watu wenye dhambi. Hauwezi kusema umeokoka wewe kisha umechukua nafasi yako ya kumchukia mtu jirani yako kwa sababu ya dhambi anazozifanya. Kila anachokifanya, kumbuka, sio yeye, ni roho aliye ndani yake ndiyo anafanya vituko ambavyo unaviona. Vile anavyovaa vibaya sio yeye, ni roho ya utumwa iliyo ndani yake ambayo imemtuma kwa usherati, ambayo imemtuma kwa uzinzi. Ndio maana utaona anavaa hivi. Pamoja na miaka yake mingi, utaona ametumwa katika utumwa mkubwa, katika uzinzi, katika uasherati. Anavaa mavazi ambayo si kiwango chake. Kwa hivyo usimchukie, mpende huyo mtu hadi ashangae, kwa nini mtu huyu ananipenda na ili hali anaenda kanisani. Hakika hata mimi jinsi tunavyozungumza, niko na walevi marafiki, niko na watu ambao wanavaa vibaya lakini marafiki zangu, niko na watu ambao hawajui Mungu lakini huwa nakaa nao. Niko na watu ambao hawaendi kanisani lakini huwa naketi nao na ni marafiki zangu. Sijapata kuwatenga, sijasema kwamba huyu anaenda kanisani huyu haendi. Lakini Wakristo wengi siku hizi wanafanya ushirika wao na watu ambao wanaenda kanisani, ili hali wanaenda kanisani huku wakifanya vituko, wanasema wameokoka. No chance for you in heaven ikiwa utamchukia mwenzako ili hali unasema umeokoka. Biblia iko clear, inasema utampendaje Mungu ambaye humuoni na umchukie jirani yako ambaye unamuona kila siku? Kumbuka jirani huyu unayemchukia, huyu ambaye ni mlevi, wewe unamchukia bure. Just make, fanya yeye urafiki, kisha umuombee. Maana kuna wengine wametafuta marafiki waliookoka hawana. Mtu huyu angepata mtu ambaye ameokoka, angemfikisha sehemu aokoke. Wewe kumbuka, Zakayo kama hangepatana na Yesu, kama Yesu hangekubali kuketi na wenye dhambi, Zakayo angeokokea wapi? Zakayo angepata wapi Mungu? Simeoni mchawi, kama Yesu hangekubali kwenda kwa wenye dhambi, huyu Simeoni mchawi angeokokea wapi? Kina Petro wangepatikana wapi ambao hata wanapofika kwa Yesu wanasema toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi? Yesu angewapateje? Kumbuka wanafunzi wote wa Yesu walikuwa ni watu watenda dhambi wakubwa ambao hawakujua lolote. Walikuwa wamesoma, lakini wana vituko vingi, hata wenyewe walikuwa wana dhambi. Bwana Yesu anaenda kwao, anawaokoa na hao ndio wanaofanya wanafunzi wake. Hakuchagua Mafarisayo walioijua sheria, hakuchagua.
Mafarisayo walioketi katika masinagogi siku nyingi, bali alienda huko akachagua watu ambao wanahitaji Mungu. Kuna watu huku nje, sawa wanalewa, sawa wanafanya vituko, lakini watakaposikia injili ya kweli, utakapoenda na kuketi nao na kuwafanya marafiki, yaani wao marafiki zako watabadilika tu na wanakusubiri wewe uende uwe rafiki yao ili wakaokoke. Mbona umeketi hapo ukijifariji na watu ambao wako kanisani? Mimi kama uko hapo na wewe ni mtu wa kanisa, mimi wewe sio rafiki yangu. You are not my friend because we are together. Kama tuko pamoja na wewe, sikutafuti tena. Na kutafutia nini? Kwa sababu wewe ushakuwa wa kwetu. Na kutafutia nini? No time to find you. Mungu amesema, Yesu amesema, nendeni kote kote mkaihubiri habari njema kwa maskini na kwa matajiri, wote wasioijua Injili na wanaoijua, ili warejee katika jina la Yesu Kristo. Sasa wale ambao tumetenga watakuwa wapi? Hao wazinzi tutawapeleka wapi? Siku za mwisho, Mungu atusaidie tusije tupeleke ripoti la watu waliookoka tu. Tunahitaji kupeleka na ripoti la watu wapagani, kwamba huyu alikuwa mpagani ameokoka katika jina lako Yesu Kristo na amerejea. Naomba tusiwachukie watu ambao wanatenda dhambi, bali tuwaombee roho ile inayowatumia iondoke, alafu dunia iwe nzuri. Na kuombea tu upate roho tu ya kupenda mtu huyu ambaye ni jirani yako na ni mlevi, umpende ili apate nafasi ya kusikia ule upendo wa Mungu. Maana kuna watu hawaoni upendo wa uzuri wa Mungu mwenye unaabudu. Kuna mtu anaketi SAMWEL anatafuta uzuri wa Yesu Kristo naye mwabudu, unakosa kwa sababu akikuangalia wewe unamchukia, wewe unamchukia zaidi. Akikuangalia huwezi kumsaidia chochote. Akikuangalia you cannot share anything with him. Akikuangalia hata unapoamka huwezi kumsalimia. Akikuangalia ukimkutana huwezi kumsalimia. Akikuangalia unafanya vituko vyote, anatafuta uzuri wa Yesu Kristo naye mwabudu, unakosekana. Rejea, penda watu wale wanaokuzunguka, haswa wale wanaotenda dhambi. Achana na huyu aliye jirani yako na mnaenda kanisa moja. Leave him alone. Acha kusaidia huyo ambaye mnaenda naye kanisa moja, sababu si kitu unafanya. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 5, Mathayo 5:45 kama sikosei hadi 48, yuwasema kwamba mkiwapenda hao wanaowapenda hampati thawabu, bali mkipenda hao wasiowapenda thawabu yenu iko mbinguni. Kuna watu somewhere, kuna watu tu ni majirani zako hawaendi kanisani kwa sababu hawaoni uzuri na utamu wa Yesu Kristo kutoka kwako. Kumbuka Biblia inasema sisi ni barua, na hii barua si ya kusomwa na watu waliookoka. Hii barua haisomwi na watu waliookoka. Hii barua inasomwa na watu wasiookoka. Kumbuka hata insha nzuri ndio humpea mwanafunzi alama, lakini insha ambayo haina kisa cha kusisimua, mwanafunzi hapati alama. So kisa cha kusisimua hupatia mwanafunzi alama. Wewe unaposomeka unapata yule msisimko. How people think about you. Watu wanakuonaje unapochukua Biblia na kuelekea kanisani? Watu wanakuonaje unaposhinda kanisani tangia asubuhi hadi jioni? Watu wanakuonaje unaposhughulika na huduma ya Yesu Kristo?
Mbona umemtenga ndugu yako kisa umeokoka tu? Unasema kwamba ndugu yangu anakunywa pombe, mimi siwezi zungumza naye. Ndugu yangu ni mwizi, siwezi zungumza naye. Ndugu yangu ni mzinzi, siwezi zungumza naye. Ndugu yangu ni mwasherati, siwezi zungumza naye. Ndugu yangu anakaa hivi na hivi. Yaani wewe umetia lawama na umetia mipaka katikati yako na ndugu yako. Wewe na ndugu yako imekuwa jehanamu, kama imekuwa sawasawa na jehanamu na mbinguni. Anakuonea mbali na hawezi kusaidiana na wewe. Mbona usaidii ndugu yako kisa hajaokoka? Mbona usaidii jirani yako kisa hajaokoka? Mbona hutaki watoto wa jirani yako ama ndugu yako kisa baba yao ama mama yao hajaokoka? Mbona huwataki? Ni lini utaleta watu hao katika ufalme wa Mungu? Wapendeni watu ambao ni watenda dhambi, maana sio wao wanatenda dhambi. Ombea hiyo roho iliyo ndani yake ikaondoke, kisha baadaye mtu huyo atapona na atakuwa salama. Maana Kristu hakuja kwa watu waliookoka, amekuja kwa ajili ya hao wenye dhambi. I leave you wewe mstaarabu, mimi sina shida na wewe. Wewe uliyeokoka thabiti, Bwana Yesu hakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu amekuja kwa ajili yetu sisi ambao ni wenye dhambi, sisi ambao tunatenda dhambi kila siku, sisi ambao ni wakosefu kila siku, sisi ambao hatufai mbele yako. Bwana Yesu amekuja kwa ajili yetu. Unapofikiria kwamba ukitutenga sisi wenye dhambi, wewe unayefikiria umeokoka, hujaokoka, kwa sababu unapoijua kweli yapaswa kukuweka huru. Hauwezi kuikimbia dhambi. Dhambi iko mlangoni kwako, so njia ni kuishinda peke yake. Yesu Kristo alikaa katikati ya wenye dhambi, aliketi katikati ya wenye dhambi, ila hakutenda dhambi. So yapaswa kwamba Mkristo uliyetangaza kweli yako kwamba wewe ni Mkristo, umefuata Yesu Kristo. Take a look, angalia nyuma, uangalie ni watu wangapi marafiki zako ambao ulijitenga nao kitambo wakati uliokoka. Rejea uwafuate, uambie hii ndiyo njia, maana wewe ulikuwa na kundi kubwa, umeokoka ukaliacha nyuma. Kundi lile kubwa linaenda jehanamu, lakini wewe unahesabu unaenda mbinguni. How? Go back, find your sheep, go with, come with it. Yesu Kristo hajakuja kwa hao. Usiseme nitakapoketi kwa wenye dhambi nitatenda dhambi. Basi kama utaketi kwa wenye dhambi utatenda dhambi. Wewe si Mkristo kamili. Kama Yesu Kristo mwenyewe aliketi kwa Mafarisayo ambao ni wezi, wanyang'anyi, lakini hakunyang'anya mtu chochote. Mkristo kamili, kipimo chako chapaswa uwekwe sehemu upimwe, ndio tujue wewe ni Mkristo. Kama wewe ni kijana, upewe uachiwe msichana tu. Hata watu wapange kwamba tunakutana kanisani, alafu watu wote waambiwe tafadhali msiende maeneo hayo. Msichana fulani na asetiwe, ambiwe nenda ukampime yule kijana, ili utakapoketi na huyu msichana, alafu wanakwaya hawajakuja, wanakwaya wote hawajakuja, upatikane wewe ni yeye. Mtakapotoka huyu msichana akiwa salama bila kuambiwa neno lolote la uzinzi, ndio tujue umeokoka. Kama wewe ni mtu ambaye unaogopa pesa, eti unaweza iba pesa, mbona umewekwa treasurer?
Neno la Mungu. Penda watu wenye dhambi, ichukie dhambi, lakini penda watu hao. Usiwahi tazama mwanamke akiwa uchi ukaanza kumtamani. Leave that. Ndio wanawake wanatembea uchi, na wewe hutaki kutenda dhambi, lakini utambue unapowatazama tu na kuwatamani umetenda dhambi. Sio kulala naye. Unapotazama mwanamke huyu na kuweka mawazo ya kuzini naye, umeshazini naye, na hapo mbinguni wewe na mwanamke huyu mtakuwa mwili mmoja tu. Funga macho yako na mawazo yako. Unapotazama mtu atakiwa uchi, usizini na yeye, usizini na yeye. Hapo utakuwa umejiweka huru, na huyu mtu hatukiketi naye hata akiwa uchi. Usizini naye kimawazo, bali mpende, mhubirie, na huyu mtu ataokoka tu, maana once ameona umempenda ataokoka. Kumbuka jinsi shetani anapoteka Wakristo. Kitu cha kwanza, shetani anakuonyesha upendo, anakuonyesha jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyo na ukarimu, jinsi ambavyo hawezi kukunyima chochote, jinsi ambavyo huwezi kosa chochote kutoka kwake, jinsi ambavyo ako tayari kukusaidia. Hapo ndipo unafungua moyo wako kama Mkristo na shetani anaingia anaishi. Lakini je, sisi kama Wakristo mioyo yetu tumeifunga, tukaamua kwamba ni sisi wenyewe tutapendana. Hatuwezi kuonyesha upendo ule wa Yesu Kristo, tuwaonyeshe wao ili nao waje upande wetu. Kumbuka Yesu Kristo jina lingine ni upendo, lakini sisi je, tutenda hili? Ukienda kwa klabu, hata kama hujaokoka, umeokoka, una haukunywi, kitu cha kwanza hao watu wenye ambao watakukaribisha ni wakarimu, utapewa hizi vitu zao bila hata kununua. Lakini sisi je, tunapoingia kanisani, mtu mwenye dhambi anapokuja kanisani, waweza kujitokeza ukanunulia mtu Biblia? Waweza kupea mtu Biblia? Useme mimi kwa ukarimu wangu nimekupea Biblia. Umeshaiona maskini akamekuja kanisani kwako, kwa ukarimu wako ukachukua hata nguo ukampea? Ama wewe ni kucheka tu wacheka, ndio unaanza kuwahubiria, tokeni nje, watu hapa wanateseka. Wanateseka vipi na mtu huyu ameteswa na mapepo? Yafaa utoe hata shati umpatie mtu huyu. Unapomwombea unamaliza. Je, mtu huyu ataenda nyumbani uchi? Mtu anapoingia katika ufalme mwingine huvikwa mavazi ya kifalme, kisha baadaye anapewa silaha. Je, wewe umefanya hivyo? Na kusihi Mkristo mwenzangu, ugeuke, anza kufanya moyo wa upendo, japokuwa umekasirikia hii dhambi, umeichukia moyoni mwako, lakini moyo wako ukuwe mpana kwa ajili ya watu wenye dhambi, kukusanyika na kukutazama wewe na kukusikiliza ili wapone. Utakapokasirikia dhambi vizuri zaidi, utakapoichukia dhambi 100%, hakika ufalme wa mbinguni ni wako. Na utakapowapenda hao watenda dhambi na ukawaondolea hii roho iliyo ndani yao, 100% ya ufalme ni wako. Naomba Yesu Kristo atupee neema ile aliyokuwa nayo, maana yeye ndiyo baba yetu na wana hufanana baba yao. Baba yetu atupee roho ya ule upendo aliokuwa nao. Kwa nini Yesu Kristo hakupenda wanafunzi wake zaidi, akapenda Penda watu wenye dhambi. Kumbuka watu hao, wanafunzi hawa walikuwa ni watu wa kusindikiza tu Yesu. Anapoenda mikutano anapata backup, anakuta ako na timu, lakini Yesu Kristo alipendezwa sana na wenye dhambi. Hao ndio aliowafuatilia zaidi. Kumbuka anaenda kwa kina Zakayo ambaye amenyang'anya watu mali zao, amelaghai watu vipande vya mashamba, amefanya vituko hadi watu wanapomtazama wanaona huyu Yesu anapeleka wapi hii? Ni kama kukaribisha nyumbani mwako chokora ambaye amepagaliwa na mapepo. Ni mbaya zaidi. Lakini Yesu Kristo hapo ndipo anapoenda ili kumuokoa yule mtu, maana roho yake ni ya dhamana. Kuna dhahabu nyingi zimepotelea huku ulimwenguni. Kuna dhahabu, kuna watu ni kama dhahabu, na ufalme wa Mungu haupati dhahabu hizi, kwa sababu wanaofaa kwenda kuchimba haya madini ya dhahabu hawako, wamekataa, wamesema hii ni kazi ngumu. Angalia nyakati hizi, wachungaji wamechoka, wachungaji wamechoka, wamewachukia wanaotenda dhambi, wamewachukia hao vichwa ngumu, wamewachukia hao watu wasiofaa, wamewachukia hao watu ambao hawapendezi kwa jamii, wamewachukia walevi, wamewachukia wa vituko vituko, lakini Yesu Kristo anawapenda. Kumbuka yule malaya tu, yule mwanamke aliyemwagilia Yesu Kristo mafuta, alikuwa ni mzinzi. Hakuna aliyefikiria kumwagilia Yesu mafuta, lakini huyu mzinzi tu ndiye alikuwa na mafuta ya kumwagilia. So kuna vyombo vizuri, kuna watu wazuri wamepotelea ulimwenguni, kuna watu wazuri wametekwa ulimwenguni. Tafadhali, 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 tuwapende watu hawa, tuwarejeshe. Utakapoenenda na kumpenda mwenye dhambi, uichukie dhambi yake na umpende, Bwana Yesu atakubariki. Na utakaposaidia yule mtu, Mungu wangu atakubariki zaidi. Tafadhali, kama umeokoka, kama unatangaza umeokoka, kama wewe huenda mikutano ya Injili, kama wewe huenda Jumapili kusali, kama wewe hupiga magoti na kumuita Mungu, kama wewe humwamini Mungu, kama unaamini roho yako iko mbinguni, usimchukie mwenzako. Na kuomba tu, usimchukie mwenzako. Mpende huyu unayemuona, mpende huyu aliyechafuka. Hakuna dhahabu unaweza ukapata juu ya ardhi. Dhahabu zote hugharamikiwa, na lazima uchafuke ili ukaiondoe dhahabu chini. Lazima utumie nguvu ili ukaiondoe dhahabu chini. Lazima ukaipende na ukajua thamani ya ile dhahabu ili uende kuitafuta. Tafadhali, thamani ya mtu aliye nje ya kanisa ni mkubwa zaidi kuliko yule aliye ndani. Bwana Yesu anapendezwa wakati mtu mmoja anapotolewa katika ulimwengu wa mapepo na kurejeshwa katika ulimwengu wa kifalme wa mbinguni. Bwana Yesu atatubariki. Tutambue uwepo wajibu wetu, tuwapende hao wenye dhambi. Wanapokuja makanisani tuwapende. Bwana Yesu atuondolee roho hii, akawageuze kwa jina la Yesu Kristo. Usimchukie mwenzako, mpende ndugu yako, mpende ndugu yako, mpende zaidi, ili tupeleke injili hii mbali. Wapende wale watu wasiofaa. Bwana Yesu atakubariki tu. Mpende yule mwenzako, mpende yule ambaye unaona anatenda dhambi, mpende yule ambaye unaona haendi sawa, mpende yule unaona hajui lolote. Wewe afadhali yangu unajua Mungu, wewe ndio wapaswa kumwonyesha njia, maana yeye ni kipofu na wewe unayo macho. Mbona unaona kipofu anaenda shimoni ili hali ukimchekelea? Mbona unaona mlevi ambaye amekuwa kipofu anaenda shimoni ili hali ukimchekelea? Tafadhali mpende. Usianze kukemea mtu kama hujampenda. Tafadhali muonyeshe upendo kwanza, alafu baadaye umsaidie. Kumbuka, samaki hunaswa baada ya kuonyeshwa chakula. Unapoonyesha mlevi upendo, unapoonyesha mzinzi upendo, unapoonyesha mwasherati upendo, Kisha baadaye tuende mbele za Mungu tudai watu wetu. Kuna dhahabu nyingi, kuna wahubiri wakubwa duniani ambao wamepotelea duniani kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya pombe, kwa ajili ya vituko vya ulimwengu, kwa ajili ya furaha tu za mwili. Bwana Yesu atupe ule upendo tukawarejeshe. Naamini Kristo naenda kututetea, naamini Kristo naenda kutubariki, naamini Kristo naenda kutukumbuka katika hali hii. Utupe neema tu tupate kuwapenda wale wasiofaa, wale ambao wamepotelea ulimwenguni, tuwapende kwa uwezo wako. Naamini yeyote ambaye ametazama kipindi hiki atabarikiwa na ukafuata yale ambayo tumeomba na ambayo tumefundishana. Usimchukie jirani yako kwa ajili ya dhambi anayoifanya, bali ichukie dhambi yenyewe. Mpende mtu huyu, kisha muombee, maana waweza ukaombea mtu ilhali humpendi. Hakuna maombi kama hayo, hakuna maombi utakayofanya fanyia mtu unamchukia na unamwombea aokoke. Hakuna maombi kama hayo itafika kwa Mungu. Penda.